Unaambiwa siku zote hata watu wakuchukie, lakini Mungu ataendelea kukupenda na ataendelea kukunyoshea njia ya mafanikio. Na hapa tunazungumzia msanii Harmonize. Msanii Harmonize ni msanii ambaye anapitia changamoto nyingi sana katika mziki wake. Amekuwa akichukiwa sana, na juzi kati alisema kwamba msanii Diamond Platnumz hamwezi kiserikali, kiuchawi, kifedha, ikimaanisha kwamba Diamond Platnumz kwa kiserikali anakubalika sana kuliko msanii Harmonize. Harmonize hakusema chochote. Yeye aliweza kumsikiliza msanii Diamond Platnumz na kusema kwamba sawa, ila mimi namtegemea Mungu, na kama Mungu atataka nipotee katika game ya mziki basi nitapotea, lakini kama Mungu hajataka nitaendelea kuvumbisha. Sasa jambo la ajabu, baada ya msanii Harmonize kutua tu katika taifa la Tanzania, kama neema za maendeleo zimekuwa zikimvaa msanii Harmonize. Kwanza msanii Harmonize kutua tu, siku ya pili yake aliweza kuchaguliwa kuwa balozi wa usafi katika jiji la Dar es Salaam, huku akiambatana na wasanii wakubwa kama Ali Kiba. Jambo hilo limekuwa jambo la kushangaza sana, kwani msanii Harmonize alikuwa hayuko katika taifa lake la Marekani, lakini bado viongozi wakubwa wakubwa wa serikali kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliweza kumsubiria msanii Harmonize na kuweza kushirikiana naye katika kutokomeza uchafu katika jiji la Dar es Salaam. Sasa watu wengi wameweza kushangaa, kwani kulikuwa hakuna wasanii wengine kama kina Diamond Platnumz ambao walisema kwamba wanakubalika serikalini, kina Rayvanny, lakini aliweza kusubiriwa msanii Harmonize na kupewa dili hilo. Na sio hilo tu, jambo lingine kubwa sana ambalo Harmonize ameweza kuaminiwa na rais moja kwa moja Mama Samia ni kuwa katika moja ya maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Novemba 23, ambapo itafanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Na mbili, Harmonize atakuwepo au hayupo? Harmonize amechaguliwa kutoa show kubwa sana katika viwanja vya Amri Abeid. Jambo hilo limekuwa kubwa sana baada ya Harmonize kuwa kati ya msanii ambaye ataperform katika maadhimisho hayo. Watu wengi wameweza kushangaa Harmonize anatumia mganga gani, kwani madili mingi ya kiserikali amekuwa akiyapata yeye, huku wasanii wengine wakubwa wakubwa wakipigwa na chini. Nini shida? Huku akisema kwamba wasanii hao wanakubalika sana katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa msanii Harmonize au mdau wa muziki, una maoni gani kwa kile ambacho kinatokezea? Wasanii wanasema kwamba wao ndio wanakubalika katika game, lakini msanii Harmonize amekuwa akipata nafasi kubwa kubwa katika nafasi za kiserikali, huku akisema kwamba anajiamini yeye, pia anajiamini na watu ambao wanamwamini, kwa sababu serikali imekuwa ikimwamini sana kumpa nafasi kubwa katika nyanja mbali mbali. Harmonize amekuwa hajionyeshi na kusema kwamba yeye anakubalika kiserikali, lakini amekuwa siku zote akijitoa sana na kujenga masuala ya kiuchumi na kijamii, kwa sababu mambo hayo yamekuwa yakileta tija sana katika upande wa mziki wa Bongo Flava. Jambo hilo limekuwa kubwa sana kwa msanii Harmonize na ni hatua kubwa ambayo Harmonize ameweza kuipata, kwa sababu sio jambo rahisi serikali iweze kukuamini na kukutumia, lakini kwa upande wa Harmonize imekuwa ni jambo, ni neema kwake. Ikiwa wewe ni mdau wa mziki au mfuatiliaji wa Harmonize, una maoni gani? Tunakuomba udrop comment yako chini. Thank you. Tea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya The One Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya The One Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama.